Mgunda: Simba msiogope, tunabeba ubingwa. Kaimu kocha mkuu wa Simba Juma Mgunda ameondoa hofu mashabiki wa timu hiyo kuwa ni mapema kukata tamaa ya ubingwa wa Ligi Kuu Bara na badala yake wasiogope, bado ana nafasi ya kutoa taji hilo. Kauli ya kocha huyo imekuja mara baada ya timu hiyo kutoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Mbeya City juzi katika mchezo wa Ligi Kuu Bara ambao ulipigwa kwenye uwanja wa Sokoine mkoani Mbeya. Sare hiyo imewafanya waendelee kubakia katika nafasi ya tatu wakiwa na pointi 28, huku Yanga ikiongoza yenye pointi 29 sawa na Azam FC iliyokuwepo nafasi ya pili katika msimamo wa ligi. Mgunda alisema kuwa mapema kwa mashabiki wa Simba kukata tamaa, kwani bado ana nafasi kubwa ya kuwapoka taji hilo watani wao Yanga. Mgunda alisema kuwa ligi bado mbichi na mzunguko wa kwanza bado haujaisha, hivyo anarejea kukiandaa kikosi chake vyema ili wapate matokeo mazuri ya ushindi katika michezo ijayo. Na nukuu maneno yake, sare hii tuliyoipata dhidi ya Mbeya City isiwaogopeshe mashabiki wa Simba, kwani hatujapoteza na badala yake tumepata sare ambayo tumeambulia pointi moja kuliko kukosa kabisa. Nimeona upungufu wa timu yangu, niahidi kuendelea kufanya maboresho ili tufanye vizuri, kwani ninao wachezaji wa kiwango cha juu wa kutupatia matokeo mazuri. Hivyo wana Simba, kikubwa wasapoti wachezaji wangu wakiwa ndani ya uwanja wapate nguvu ya kupambana na kupata matokeo mazuri, alisema Mgunda. Pia Mgunda charuka Simba aanza na Inonga na Onyango. Kufuatia matokeo ya sare dhidi ya Mbeya City juzi Jumatano, kocha mkuu wa Simba Juma Mgunda ameibuka na kusema sababu kubwa ya kupoteza mchezo huo ni makosa aliyofanya na wachezaji wake hususan wa safu ya ulinzi inaongozwa na Joash Onyango na Henock Inonga, na kuchimba mkwara kuwa anataka kuona anapambana kushinda mchezo ujao. Simba juzi Jumatano alikuwa wageni wa Mbeya City katika mchezo wa Ligi Kuu Bara uliopigwa kwenye uwanja Sokoine, ambapo walikubali kulazimishwa sare ya bao 1-1. Sare hiyo imewafanya Simba kusalia kwenye nafasi ya tatu ya msimamo wa Ligi Kuu Bara na pointi zao 28 walizokusanya katika michezo 13 waliocheza mpaka sasa, wakishinda michezo 8, wametoa sare michezo 4 na kupoteza mara moja. Mgunda alisema kuwa, na nukuu maneno yake, tulitegemea mchezo mgumu mbele ya Mbeya City na ndicho kilitokea. Baada ya kupata bao la kuongoza, tulitengeneza nafasi na tungeweza kupata mabao mengi zaidi, lakini tulikosa umakini kipindi cha pili, hususani kwa safu yetu ya ulinzi na kusababisha wasawazishe bao. Mchezo huo umeisha. Nimekuwa na wachezaji wangu na kuambia sasa tuna kazi ya kurekebisha makosa yetu na kusahau kuhusu mchezo uliopita na kuanza kujipanga kuelekea mchezo dhidi ya Polisi Tanzania kuhakikisha tunashinda ili kufufua matumaini ya ubingwa.